Oi, mambo ni aje? E bana, nataka nikwambie kitu kimoja tu kwamba wakati tunasoma bana, shule zilitudai akili, tukamaliza tukaja mtaani, mitaa nayo inatudai mafanikio. Hii ni darasa la mtaa na mimi ndo mwalimu wako wa mtaa. Bana, leo nataka nipite mtaani na niko mtaani, nataka niulize na swali moja. Nataka nijue watu wanaelewa nini kuhusu shumizi. Wote tunafahamu kwamba shumizi ni aina mojawapo ya nguo, lakini mimi sitaki kukupa majibu. Nataka tukasikie wakitaa wanasema nini kuhusiana na shumizi. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Vero.
Vero, unaelewa nini kuhusiana na shumizi?
Shumizi? Kwa mimi ninavyoelewa shumizi ni ile nguo ya ndani. Kama ni wanaitaga sijui underskirt sijui.
Unaelewa kuhusiana na night dress?
Naelewa.
Night dress kwa Kiswahili ni nini?
Ni nguo ya kulalia ya usiku sijui.
Kwa hiyo ndivyo unavyoelewa hivyo. Okay, sister, mambo ni aje?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Witness.
Unaelewa nini kuhusiana na shumizi?
Shumizi ni nguo ambayo sana sana wanavaa wanawake. Ni nguo ya ndani anavaa mwanamke. Ndio inaitwa shumizi.
Na night dress?
Night dress na yenyewe ni nguo ya usiku ya kulalia.
Okay, kwa hiyo shumizi ni nguo ya wanawake. Night dress ni
Yaani vyote ni vya wanawake. Night dress lakini inaweza ikawa kwa wote.
Okay, bana, bado tuna utata kuhusiana na neno shumizi. Watu wanaelewa nini hii shumizi? Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Habari?
Nzuri.
Mzee wangu, unaelewa nini kuhusiana na neno shumizi?
Shumizi? Sijui maana yake.
Hujui maana yake? Okay, na mtu anapozungumzia kuhusiana na night dress?
Night dress? Si ile nguo ya kulala.
Nguo ya kulala. Nguo ya kulalia, nguo ya kulala.
Ya kulala, wakati unalala unavaa.
Kwa na shumizi uelewi maana yake nini?
Shumizi si ile ya wanawake ya kuvaa kama ndani ya gauni.
Kwa ndio shumizi. Okay, bana, bado tuko kitaa. Blaza ni aje?
Kama kawaida.
Mambo poa?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Kevin Mnyama.
Bana Kevin, unaelewa nini maana kuhusiana na night dress?
Night dress ni ile ya mtu kama umelala ndo ile unakuwa kama umejistiri.
Okay, na shumizi?
Shumizi na yenyewe ile mtu mwingine anaweza akavalia kwa nguo kwa ndani akavaa na ile shumizi.
Kwa sababu kuna utofauti gani kati ya night dress na shumizi?
Mimi naona vitu vyote ni vile vile kwa sababu vile vyote unaweza ukalalia night dress au na hiyo nanili.
Bana, mimi ni mwalimu wako mtaa, bado tuko kitaa kupata jibu kuhusiana na shumizi. Ni aje?
Sana kwaje?
Unaitwa nani?
Masukwi.
Nani?
Masukwi.
Masudi.
Masukwi.
Masukwi. Bana Masukwi, niambie kuhusiana, unaelewa nini kuhusiana na neno night dress?
Night dress ni vinguo fulani vipesi vya kulalia. Yeah.
Na shumizi?
Shumizi. Shumizi naona kama sijui ni vile kama kishati kifupi ya. Kishati chepesi na chenyewe ni cha kulalia kinaishia hapa chini.
Ambao wanavaa jinsia gani?
Wanawake.
Kwa hiyo ndio shumizi.
Yeah.
Okay, bana, bado tuko kitaa. Blaza ni aje?
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Thomas.
Nani?
Naitwa Thomas.
Bana Thomas, night dress unaelewa nini night dress?
Night dress ni nguo ya kulalia.
Nguo ya kulalia.
Na Yaani night dress ni Kiingereza, shimizi Kiswahili, kitu ni kile kile.
Shumizi? Kama mimi mwalimu wa kitaa unataka nikupe zawadi gani?
Usaidie washikaji watatu.
Salimie. Awape 5 basi.
Sasa wako mbali wamejitenga.
Wataje tu.
Wa kwanza anaitwa Masukwi. Wa pili anaitwa Babu Jamdai au Sigara Bwege. Alafu wa nne anaitwa Koplo Asumani Ayubu, yuko kitengo hapa. Poa.
Okay, bana blaza ni aje? Naona miwani kubwa mwana.
Mwanangu.
Unaitwa nani mwana?
Mimi naitwa Mr. Sogi Unyama.
Masogi Unyama. Bana, naona juzi kati uliambiwa hapa utoke kuimba uende kufanya nini?
Walini
Uende ukafanya nini?
Nikapike.
Ukapike.
Ila mimi siendi kupika, napambana, najua ipo siku.
Sawa, nakubali. Hivi mwanangu, unaelewa nini kuhusiana na neno shumizi?
Uhakika. Shumizi? Kiswahili kimenipiga chenga baba.
Kwa hiyo unaelewa nini kuhusiana na neno night dress?
Night dress sio upungufu wa akili.
Night dress ni upungufu wa akili.
Au
Kwa mtoto anapozungumza kuhusiana na night dress maana yake yule mtu ana mapungufu ya akili.
Nahisi mimi itakuwa hivyo kama mkubwa wangu.
Okay.
Baba.
Kwa mwanangu, kwa tunaendelea kupika au tunaendelea kukaza?
Tunaendelea kukaza mwanangu, tutatoka jamaa bana.
Nakubali. Wewe brother naje?
Kama kaa.
Fresh. Unaitwa nani?
Naitwa Young Big.
Young Big. Bana, Young Big niambie unaelewa nini kuhusiana na neno shumizi?
Yeah, hapo kipengele brother. Kipengele brother.
Na night dress?
Vyote visielewi. Sielewi chochote yani.
Okay. Okay, bana, bado tukisalia tuko katika kitaa. Mimi ni mwalimu wa kitaa, ni darasa la mtaa, naitwa Sudi Kapteni. Bado tuko na shumizi. Watu wanaelewa nini kuhusiana na shumizi? Tumetoka kusikiza wadau kuhusiana na shumizi. Watu wanaelewa nini kuhusiana na shumizi? Habari?
Salama.
Kwema. Unaitwa mama nani?
Vipi kwani?
Nataka nikuulize tu kidogo tu.
Eh?
Unaitwa mama nani?
Mama Mama Esther.
jina lako tu. Mama Esther. Unaelewa nini kuhusiana na shumizi?
Shumizi? Si kiblausi au?
Ni kiblausi?
Eh?
Kiblausi.
Kwani kishumizi ni nini?
We sasa ndo nataka uniambie unaelewa nini kuhusiana na shumizi?
Shumizi ni kiblausi cha ndani yani ambao cha mkanda midogo midogo kama kiblausi ya fulani lakini kaa kirefu kidogo.
Na night dress?
Eh?
Na night dress?
Night dress? Sijui.
Eti unaitwa nani? Mama nani?
Naitwa Mama Alfani.
Mama Alfani.
Yes.
Mama Alfani, unaelewa nini kuhusiana na night dress?
Night dress ni nguo kwa ajili ya kulalia usiku.
Na shumizi?
Ndio hiyo hiyo, sasa ni kama imetofautiana. Ndio hiyo night dress kizungu, shumizi sijui Kiswahili sijaelewa.
Kwa hiyo shumizi ni
nahisi ndio hiyo hiyo ni kama Kiswahili.
Unahisi.
Kwa sababu Kiswahili fasaha cha shumizi sijakijua.
Okay. Sawa, mimi nashukuru sana. Okay, tukiendelea kupata mama, shikao.
Baba.
Unaitwa mama nani?
Mama Zainabu.
Mama Zainabu. Mama Zainabu, unaelewa nini kuhusiana na neno shumizi?
Shumizi si nguo nyepesi nayevaa mimi mwanamke ndani.
Na night dress?
Night dress na yenyewe ni nguo nyepesi nayolalia, navaa wakati wa kulala.
Shumizi unaweza kutembea nayo barabarani?
Hapana, siwezi nikatembea nayo.
Night dress unaweza kutembea nayo?
Siwezi nikatembea nayo.
Sawa, mimi nashukuru sana. Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Hawa.
Hawa, unaelewa nini kuhusiana na neno shumizi?
Neno shumiza?
Shumizi.
Shumizi. Sielewi hapo.
Shumizi.
Kweli.
Na night dress?
Sasa mambo ya ndani.
Hivi banana kwa Kiswahili ni nini? Hii banana kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kiingereza ni nini?
Banana.
Hii banana kwa Kiingereza ni nini?
Si banana.
Na ndizi?
Si ndizi sio Kiswahili.
Bana, mimi na swali moja. Watu wengi sasa hivi naona wanavaa sana shumizi kutembelea mtaani. Wewe unaweza kutembelea shumizi?
Siwezi kutembelea.
Wewe shumizi unaelewa nini?
Simizi.
Shumizi unaelewa nini?
Simizi sielewi hapo, maana kwamba sijaelewa.
Hujaelewa shumizi. Na night dress unaelewa nini?
Nini?
Night dress.
Night dress sijaelewa.
Basi pamoja.
Nano.
Oya blaza. Ni aje?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Kwa Frederick.
Bwana, hivi kepo kwa Kiingereza inaitwaje?
Hii hapa. Sifahamu kwa kweli.
Hii kepo kwa Kiingereza?
Sifahamu kwa Kiingereza.
Bana, watu wengi sana na wanaume wengi sana wanatembelea shumizi sana mtaani. Wewe unaweza kutembelea shumizi?
Siwezi kutembelea.
Unaelewa shumizi lakini nini?
Ndio.
Shumizi ni nini?
Shumizi? Yaani kama vazi fulani hivi la kike.
Na night dress?
Night dress. Night dress pia ni vazi la kike ambalo wanavaaga usiku wanawake.
Kwa ndo night dress na shumizi. Sio ndio? Kwa umeshinda kuniambia kepo kwa Kiingereza inaitwaje?
Yeah.
Nakubali.
Ya, ebane, mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho wa darasa la mtaa. Leo bana tulikuwa tukizungumza kuhusiana na shumizi na watu wanaelewa nini kuhusiana na shumizi. Na pia nikawapa watu challenge kuhusiana na shumizi na night dress. Lakini kitu ambacho nataka kufahamu siku zote kwamba shumizi ni Kiswahili, night dress ni Kizungu. Hii nini maana yake? Shumizi ni nguo laini na nyepesi ambayo anavaa mwanamke au mtu wa jinsia ya kike usiku wakati wa kulala. Hiyo ndiyo maana ya shumizi. Bana, mimi naitwa Sudi Kapteni, hii hapa ni taarifa.com. Hii ilikuwa ni darasa la mtaa na mimi ndio nilikuwa mwalimu wako. Asante sana.